Ukiona mtu amekusemesha maneno magumu ukasikia kama mshale ndani yako, kumbuka Biblia analenga ukasirike, na ukikasirika maandiko yanakwambia hakikisha hupati uchungu. Ukipata uchungu usikae nao jua likachwa. Kwa nini? Utafungua mlango wa ibilisi kuingia kwenye maisha yako na kwenye shughuli zako. Ndio maana lazima ujifunze, ukiamka asubuhi unavaa silaha zote za Bwana. Unasema unavaje? Unavaa kwa kusema, vaa diria haki kifuani. Diria haki kifuani manake wewe ni nani ndani ya Kristo. Mtu asikubabaishe. Wanaweza wakakujaribisha wakakurushia maneno kwamba wapi wewe? Wewe kwani umeokoka? Wewe hujaokoka. Wakisha kusemesha namna hiyo umeshanyong'onyea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hujavaa diria haki. Na kama umevaa diria haki, kama wewe unasema ni mtoto wa Mungu na mwingine anasema sio mtoto wa Mungu, waambie tumalize ubishi tuende kwa Mungu ambaye ndio baba yangu, tukapime DNA. Kama DNA hana, unayo DNA ya Roho Mtakatifu aliyekuzaa mara ya pili. Uhitaji kubishana nao. Wakikubishia ambia endelea kubisha, lakini hamwezi kubadilisha kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana unakuta hasira ikiingia saa ingine unajikuta unakata tamaa, unaasi au unazira au unafanya kitu ambacho hakijakaa sawa sawa. Shetani anapokuletea neno la kukuumiza ni silaha. Tena neno la kukuumiza haliwezi kutoka mbali. Likitoka mbali halitakuumiza vizuri. Lazima atumie wale wa karibu na wewe, wale rafiki zako, wale majirani zako, wale ambao usingewategemea. Hao ndio wanakushushia mshale shwap mara moja kwenye kifua chako na kukaa sawa sawa. Na ndio maana kifua chako kinalindwa na diria haki na ngao ya imani mkononi.